And the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Nataka nikuombee ndugu yangu Hosea as you just touch my hands. Mikono yako miwili. Rimashanta. Wewe Mungu unayekumbuka watu. Mungu unayekumbuka watu wako ambao wametaabika, ambao Bwana background zao hazitambiki, lakini wewe unatoa watu wako mashimoni, unatoa wale ambao umewaita Bwana makaburini, ukawafanya watu ambao Bwana wanakucha wewe, wanakutumikia wewe. Tuko Hosea huyu, huo moyo wa kujitolea kwa kazi yako Bwana, anacheza keyboard hii, ananunua viti, anatoa sadaka, anatoa matoleo mengine. Leo hii Bwana, siku ya leo ukamkumbuke kwa njia spesheli.
Yes.
Hiki kiti, hiki kitendo kikafanyike ndiyo chanzo cha kubadilisha maisha, cha kubadilisha ndoa hii, cha kubadilisha nyumba hiyo, ukaweke amani, ukaweke utumishi, ukawaachilie anointing ya Roho Mtakatifu. I break every curse that was pronounced against him from where he's coming from.
Yes.
I nullify that curse. I cancel it in the name of Jesus. I speak a blessing in the life of this young man. I speak a new anointing in the life of this young man.
Yes.
Mikono ambayo imetumika kuchuma mali, wewe ukasema ya kwamba ndio unapeana nguvu, ndio unapeana uwezo wa kutafuta mali. Bwana, jioni hii ninaomba ule uwezo ulio nao ukaachilie katika mikono hii, mikono hii ikatafute mali, mikono hii ikachume wealth for the sake of his family and for the sake of your ministry. May this become a turnaround in his life in the name of Jesus.
Yes.
Let the Spirit of God that came upon King Saul come upon him now. Saul never remained the same man. He became a different man. When he rose up, walking back home, he became a different man. May Hosea become a different man. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yes.
Amen.
Amen.